Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mkutano mkubwa kuhusu ukimwi Afrika Kusini. Tutasikia kutoka kwa kijana anayeishi na virusi vya ukimwi na ambaye amepoteza karibu familia yake yote. Umoja wa Ulaya waitaka Uturuki kukabiliana na jaribio la mapinduzi kwa makini na kuepuka kurejesha adhabu ya kifo. Jaji mmoja nchini Marekani amfutia mashtaka afisa wa ngazi ya juu wa polisi kuhusiana na mauaji ya Marekani mweusi.
Na kwenye michezo, ripoti mpya yaianika Urusi kuhusiana na dawa za kusisimua misuli. Uchunguzi wa WADA umebaini serikali ya Urusi iliidhinisha na kusimamia wanamichezo wake kutumia dawa kwenye michezo ya majira ya baridi.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Inakadiriwa kwamba zaidi ya vijana 2500 nchini Afrika Kusini wenye umri wa kati ya miaka 15 hadi 24 huambukizwa virusi vya ukimwi kila wiki, na vijana wa kike hasa ndio wanaoathirika zaidi na tatizo hili. Wakati wataalam kwa mara nyingine tena wanarudi Afrika Kusini kwa kongamano kubwa katika kipindi cha miaka 16 tangu uongozi wa nchi hiyo kukanusha matatizo hayo ya ukimwi, swala la vijana, ukimwi na unyanyapaa ni masuala ambayo yatagubika mkutano huo. Afrika Kusini sasa ndio yenye utaratibu mkubwa zaidi wa kutoa matibabu kwa wanaopambana na virusi vya HIV, lakini idadi ya kuenea kwa maambukizi ni ya kushitua. Ansoi ana maelezo zaidi.
Huu ndio wakati ambao mvulana mdogo aliutia ulimwengu aibu. Nkosi Johnson kwa heshima akitaka dawa za ukimwi kuwepo kwa wote na kukomesha unyanyapaa.
We are human beings. We can walk, we can talk. We have
Nkosi alifariki muda mfupi baadaye, lakini kifo chake kikaleta matumaini. Afrika Kusini inabadilika. Miaka 16 baadaye na mamilioni ya watu baadaye, kanuni zinabadilika. Vijana sasa kama Sanele Dio wana dawa za kupambana na virusi hivyo zinazowawezesha kufanya mambo anayopenda.
I was unfortunately born with it. Got it from my mother. I grew up in a family of three sisters, one brother, and me, and my secondly my father.
Kwa bahati mbaya nilizaliwa nikiwa na virusi kutoka kwa mama. Ni wawili tu tuliokuwa navyo.
I lost all of them.
Nilipata malezi katika familia ya dada watatu na kaka mmoja.
Last one was doing what you do in journalism.
Niliwapoteza wote na mama pia alikufa.
She was fighting for success.
Kwa hiyo ni mimi na wapwa wangu tu tunaoweza kuijenga familia thabiti.
Unfortunately, she also So now it's between me and my nephews to build each other and become a stronger family. Yeah.
Kwa kusaidiwa na marafiki, Sanele alikuwa na ujasiri wa kuzungumza. Aliambukizwa nyakati ambazo viongozi siku hizo walikanusha kuwepo kwa virusi vinavyosababisha ukimwi. Anatambua kwamba kizazi hiki kipya lazima kifanye jitihada. Ni hali ya mchanganyiko. Watoto wachanga wachache wanazaliwa wakiwa na virusi hivyo, lakini vijana wa Afrika Kusini 2500 wanaambukizwa virusi hivyo kila wiki. Nyumba hiyo alipopata malezi Sanele ilijengwa na mama mlezi wa Nkosi, Gail. Karibu vijana wote wana virusi vya HIV.
Good girl.
Habari nzuri ni kwamba wote wana dawa za kuwawezesha kuendelea kuwa hai. Habari mbaya ni kwamba unyanyapaa na kuona aibu huwafanya wengi kuwa kimya.
They're still very nervous and very embarrassed about coming forward because they will be judged, they will be ridiculed, and they will be maybe rejected.
Bado wana wasiwasi na wanaona haya kujitokeza, huenda watu wakawatia hatiani, kuwafedhehesha na kuwatenga.
Yes, I had sex with Brave. Did you use a condom?
Kubadilisha mienendo kuhusiana na ngono ni muhimu sana ikiwa viwango vya maambukizi miongoni mwa vijana vitakomeshwa.
She says no. Isn't it shocking?
Huenda sayansi ikawa imepiga hatua, lakini jamii, kama wanavyoelezea wataalam, imeachwa nyuma.
She didn't use protection, ne? Okay. And then what happens is that
Ukimwi bado ni neno ambalo linamaanisha aibu. Ansoi, BBC, Durban.
she asked, Thandi asked, what?
Na tutajaribu kuzungumza na mtaalam kutoka Afrika Mashariki kuona hali ikoje katika eneo letu la Afrika Mashariki. Kumbuka, ukitaka maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi, bbcswahili.com, tovuti yetu hiyo kwenye simu yako ya mkononi, taarifa zote hasa za mkutano huo wa ukimwi nchini Afrika Kusini.
Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Viongozi wa Afrika wanaohudhuria mkutano wa Muungano wa Afrika AU wameshindwa kuchagua kiongozi mpya. Mwenyekiti wa sasa wa tume ya AU Nkosazana Dlamini Zuma anatarajiwa kuachia madaraka baada ya kushika wadhifa huu kwa muhula wa miaka 4. Wagombea wanaowania wadhifa huo kutoka Botswana, Uganda na Equatorial Guinea hawajapata kura za kutosha. Wajumbe sasa wanamtaka Bi Zuma kubaki katika wadhifa wake huo au achaguliwe kiongozi wa mpito. Waziri Mkuu wa Ufaransa Manuel Valls amezomewa na wananchi wakati alipohudhuria ibada ya kuwakumbuka watu 84 waliouawa baada ya mtu kuwagonga na gari siku ya Alhamis. Wananchi walipiga kelele na kusema muuaji na jiuzulu wakati mawaziri walipokuwa wakijiandaa kuongoza ibada ya taifa na kuwa kimya kwa dakika moja kwa taifa zima. Kumekuwa na uvamizi wa hali ya juu katika madanguro kadhaa na maeneo ya kuwakanda watu nchini Thailand. Waziri wa utalii amesema anataka kufunga maeneo wanayofanya kazi makahaba. Amesema jambo analolipa kipaumbele ni kukuza utalii ulio bora zaidi. Viongozi wa Ulaya wameitaka Uturuki ichukue hatua maridhawa kukabiliana na jaribio la mapinduzi lililofanyika siku ya Ijumaa. Kiongozi wa Ujerumani Angela Merkel ameionya Uturuki kwamba ndoto yake ya kujiunga na muungano wa Ulaya haitofanikiwa ikiwa Bwana Erdogan atatekeleza tishio lake la kurejesha adhabu ya kifo nchini humo. Uturuki imewaweka kizuizini maelfu ya watu wanaoshukiwa kuhusika na mapinduzi ya kijeshi yaliyoshindikana. Pia imewaachisha kazi maafisa wa polisi 8,000. Waziri wa sheria wa nchi hiyo ametaja kuwa ni mchakato wa kusafisha safisha. Mawaziri wa mambo ya nje wa muungano wa Ulaya wanakutana mjini Brussels kujadili hali inaendeleaje nchini Uturuki na wametoa wito kwa Uturuki kuwa na uvumilivu. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Kamata kamata imekuwa ikiendelea nchini Uturuki. Hivi karibuni polisi wamekamata maafisa wenye vyeo vikubwa jeshini. Jumla ya watu waliokamatwa hivi sasa ni 8,000. Hawa ni maafisa wa jeshi, polisi, wafanyakazi wa umma na mahakama. Inaelekea maafisa wa jeshi la anga wamekuwa na jukumu maalum katika jaribio hili la mapinduzi. Marubani 8 waliokimbilia katika nchi jirani ya Ugiriki wamefikishwa mahakamani leo asubuhi. Wameomba hifadhi ya kisiasa nchini humo. Mjini Istanbul kidogo hali ya maisha imekuwa ikirejea. Hata kabla ya jaribio la mapinduzi, sekta ya utalii imeathirika.
The coup attempt and its aftermath is, I believe, is an opportunity for Erdogan, for President Erdogan, to continue to shape the country in the way they were planning to.
Naamini kwamba jaribio la mapinduzi na matokeo yake yatampa fursa Rais Erdogan kuendelea kuibadilisha nchi kwa njia ambayo wamepanga kufanya. Nafikiri umeona lugha ya kizalendo iliyotumiwa na chama na viongozi wake kwamba wanataka kubadilisha mfumo wa Uturuki na kurejesha mizizi yake, ile mizizi ya kihistoria kabisa, kuifanya dini ni sehemu muhimu katika maisha kila siku ya jamii.
And you might have seen in their rhetoric, in the party's rhetoric, and the leaders of the party have always said changing the Turkish system, bringing it back to its real roots, real historical roots, making religion a more significant component of the daily life of the society.
Hivyo mambo haya yataendelea.
Kiasi cha watalii wa Uingereza 60,000 bado wanapendelea Uturuki, hawajali migogoro. Na mashirika ya ndege hivi sasa yanafanya kazi zaidi, tena bila kuchelewa. Rais Erdogan mwenyewe amekuwa akihudhuria mazishi ya wale waliouawa siku ya Ijumaa usiku, wakiwemo marafiki zake wa karibu, meneja wake wa zamani wa kampeni na kijana wake mwenye umri wa miaka 16. Wakati huo huo, mjini Ankara hali bado ni tete, kwani milio ya risasi imesikika nje ya chumba cha mahakama. Majaribio manne ya mapinduzi yalifaulu nchini Uturuki, lakini hili la safari hii limeshindwa. Suluma Kasim, BBC.
Na matangazo yetu ya redio unaweza kuyapata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Mkuu wa shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa anasema HIV na ukimwi bado vinaongoza kwa vifo kwa vijana wa Kiafrika wa kati ya miaka 15 hadi 19. Anthony Lake amesema idadi ya vifo imeongezeka maradufu tangu mwaka 2000. Maelfu ya maafisa nchini Uturuki wameondolewa katika serikali katika hatua ya kukabiliana na jaribio la mapinduzi Ijumaa iliyopita. Jaji mmoja wa jimbo la Baltimore nchini Marekani amemkuta bila hatia polisi anayetuhumiwa kumuua Marekani mweusi Freddie Gray mwaka uliopita na kusababisha maandamano na ghasia. Gray alivunjika shingo akiwa ndani ya gari la polisi na wengi walilalamika kuwa ni ukatili wa polisi dhidi ya Wamarekani weusi. Jaji anasema hakukuwa na ushahidi wa kutosha dhidi yake. Washukiwa wengine wawili tayari wamekwisha futiwa mashtaka yao na wengine wawili wanasubiri kesi zao kuanza. Na kwingineko katika mji wa Baton Rouge, taharuki imetanda baada ya mtu mmoja mweusi kuwapiga risasi na kuwaua polisi watatu na kuwajeruhi wengine. Dayo Yusuf ana ripoti zaidi.
Baton Rouge imekumbwa na simanzi kwa mara nyingine tena kutokana na shambulio la siku ya Jumapili. Polisi walijibu baada ya kupokea simu kuwa mtu aliyejihami yupo barabarani. Alipowaona aliwafuatilia risasi. Polisi watatu waliuawa na wengine kujeruhiwa, mmoja wao vibaya sana. Mshambuliaji huyo aliyepigwa risasi na kufa hapo hapo ametambuliwa kama Gavin Long. Ilikuwa siku yake ya kuzaliwa, akiadhimisha miaka 29. Katika video iliyochapishwa mtandaoni amenukuliwa kusema kwamba ni ghasia pekee inayoweza kuwazuia polisi.
Everyone right now focus.
Kila mtu kwa sasa anaangazia zaidi maneno na vitendo vinavyoweza kuleta muungano katika nchi hii badala ya kuigawanya zaidi. Hatuna haja ya maneno ya uchochezi. Hatuna haja ya visasi vya kisiasa kutumiwa kusukuma ajenda. Tunahitaji kutuliza nyoyo zetu na kupunguza hasira na chuki sote.
Mji wa Baton Rouge umegawanyika tangu polisi walipomuua kijana mweusi Alton Sterling wiki mbili zilizopita. Video hii ilisambazwa sana mtandaoni na kisha kusababisha uhasama wa miaka mingi uliojificha kati ya Wamarekani weusi na polisi kutibuka katika maandamano ya barabarani. Kisha hili likatokea. Marekani mmoja mweusi akawalenga maafisa wa polisi na kuwaua watano kati yao. Tukio hilo lilisababisha askari huyu Montreal Jackson, ambaye ni mmoja waliouawa sasa, kuandika hili katika mtandao wa kijamii. Huu ni wakati wa majaribio, tafadhali usikubali moyo wako kuingiwa na chuki. Mkewe Jackson alijifungua mtoto miezi 4 iliyopita na polisi wengine wawili waliouawa pia walikuwa na familia. Kwa sasa kuna wito wa amani katika mji huo, japo inaonekana vigumu. Dayo Yusuf, BBC.
Namna sasa turejee katika taarifa yetu kuu. Nilikudokeza hapo awali kuwa tutatafuta mtaalam Afrika Mashariki tuzungumze naye kuhusiana na mkutano mkubwa kabisa unaofanyika Afrika Kusini kuhusiana na maambukizi ya virusi vya ukimwi, virusi vya HIV. Twende kwake mkurugenzi wa taasisi ya utafiti wa magonjwa nchini Tanzania, NIMR, Dr. Mwele Malecela. Karibu sana Dr. Malecela. Labda kwa kuanza kabisa, tumeona licha ya kampeni kubwa kufanyika Afrika na duniani kote, lakini vijana hasa wadogo kuanzia miaka 10 mpaka 19 wanaendelea kupata maambukizi tu. Kwa nini?
Salim, lazima tukubali kwamba kazi kubwa imefanyika na lazima tukubali kwamba pamoja na kwamba kazi hizo zimefanyika kwamba tatizo lipo, na tatizo ni kwamba vijana wengi bado wanaendelea kuanza mahusiano mapema sana. Kwa hiyo focus ya mwanzo ilikuwa zaidi kwa watu wazima, kwamba tujitahidi kwamba watu wazima waache ngono zembe, wajitunze na watumie kondom na kadhalika. Lakini nafikiri kazi kwa vijana ilikuwa bado, kwa sababu kwa vijana wengi ambao ukiangalia takwimu za sasa hivi zinaonyesha vijana wanaanza ngono mapema sana. Kwa hiyo vijana wa miaka 12, 13 wanakuwa wameshaingia kwenye mambo ya ngono na hawajapata taarifa za kutosha za kuwaelekeza ni nini wafanye ili waweze kuwa na ngono salama.
Dr. Malecela, lakini nadhani katika suala hilo serikali nyingi hasa za Afrika zilishauriwa kwamba masuala haya yazungumziwe katika shule kama sehemu ya mitaala, kama sehemu ya masomo.
Hilo ndio limekuwa ni sehemu ya tatizo, kwa sababu imekuwa ni vigumu sana kuconvince baadhi ya serikali kutaka mambo hayo yaingizwe moja kwa moja kwenye mitaala.
Lakini watu wanatumia nafasi za hizi youth clubs na vitu kama hivyo kutoa hizi taarifa. Lakini kama unavyosema, cha muhimu zaidi ni kwamba hizi taarifa ni lazima ziwepo kwenye mitaala, ni lazima wanafunzi waelezwe na waweze kuelewa, kwa sababu tunajenga sehemu moja, lakini kuna sehemu inaendelea kubomoka.
Dr. Malecela amesema mwanzoni watu wazima zaidi ndio walilengwa, ambao unaweza kusema ndio sisi wazazi tuna labda pengine kutokana na masuala ya utamaduni wetu tunashindwa kuzungumza pengine na watoto wetu na kuambia waziwazi kitu gani wafanye.
Ndio. Hilo ni tatizo na ni tatizo kubwa. Tunashindwa kuongea na watoto wetu, tunashindwa kuwa wazi kuhusu haya mambo, kwa sababu tunaona kwamba tukiwa wazi ni kama tunawafundisha. Lakini ukweli ni kwamba bila kuwa wazi, kwa takwimu tunazoziona sasa hivi ambazo kweli zinatisha, yani zinatisha kuliko hata miaka 10 iliyopita, kwamba watoto wanaoingia kwenye mambo ya mahusiano wanaingia wakiwa wadogo zaidi kuliko tulivyotegemea.
Naam, asante sana Dr. Malecela. Tutakuwa tukifuatilia kwa karibu kabisa mkutano unaofanyika Afrika Kusini na kuona yapi yatajiri, kwa sababu kuna wawakilishi kutoka mataifa mbalimbali hususan ya Afrika wapo kule Durban. Baadaye kidogo katika habari za michezo, Peter Musembi atakuwa hapa mbali na tuhuma kubwa zinazokabili Urusi kuhusiana na dawa za kusisimua misuli nchini Kenya. Kocha wa riadha Mwitaliano huyo namuona Bardelli ameshtakiwa mahakamani mjini Nairobi kwa tuhuma za kutoa dawa kwa baadhi ya wanariadha. Musembi na habari hiyo pamoja na nyingine kadhaa baadaye kidogo. Hii ni London. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Peter Musembi. Peter, karibu sana.
Asante sana Salim Kikeke. Na rais wa kamati ya kimataifa ya Olimpiki amesema uchunguzi huria uliokuta wizara ya michezo nchini Urusi iliidhinisha na kusimamia wanamichezo wa nchi hiyo kutumia dawa za kusisimua misuli ni hujuma kubwa kwa heshima ya michezo. Thomas Bach amesema kamati hiyo ya IOC haitasita kuichukulia Urusi hatua. Ripoti ya shirika la kimataifa la kupambana na dawa za kusisimua misuli kwenye michezo WADA imesema kuna ushahidi wa kutosha na kuzidi kuonyesha kwamba wizara ya michezo na idara ya upelelezi nchini Urusi zilifadhili na kusimamia utumiaji wa dawa katika michezo mbalimbali wakishiriki mashindano ya kimataifa mkiwemo michezo ya Olimpiki ya majira ya baridi iliyofanyika mjini Sochi. Tayari wanariadha wa Urusi walikuwa wamefungiwa kushiriki michezo ya Olimpiki mjini Rio, na sasa kuna shinikizo za kimataifa timu nzima ya Urusi ifungiwe kushiriki michezo hiyo ya mwezi ujao. Wakati huo huo, kocha wa riadha kutoka Italia Claudio Bardelli ameshtakiwa katika mahakama mjini Nairobi, Kenya kwa makosa ya kuwapa wanariadha dawa za kusisimua misuli. Bardelli amewafunza wanariadha kadhaa wa Kenya akiwemo mshindi wa mbio za marathon za Boston mwanadada Rita Jeptoo ambaye sasa hivi anatumikia adhabu kwa kukutikana na hatia ya kutumia dawa. Bardelli amekuwa akizuiliwa na polisi Kenya kwa kipindi cha majuma mawili na anakuwa Mwitaliano wa pili kufikishwa mahakamani nchini Kenya kwa tuhuma za kuwapa dawa wanariadha. Mshirika wake wa zamani wakala wa riadha Federico Rosa amekataliwa ombi lake la kutaka mahakama imrejeshee hati zake za usafiri. Rosa anakabiliwa na mashtaka 6 yanayohusiana na kuwapa wanariadha dawa za kusisimua misuli. Ikiwa umekuwa unafuatilia kwa karibu ligi ya klabu bingwa Afrika, utakumbuka klabu ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini ilikuwa imeondolewa na AS Vita Club ya Kinshasa miezi mitatu iliyopita, lakini Sundowns sasa ikarejeshwa baada ya Vita Club kupigwa marufuku kwa kumchezesha mchezaji aliyekuwa anatumikia adhabu. Sasa Sundowns mguu mmoja upo kwenye nusu fainali ya mashindano hayo. Ni baada ya kuwafunga mabingwa mara tano wa taji hilo Zamalek mabao 2-1 mjini Cairo, Misri hapo jana. Kundi hilo limebakia na timu tatu baada ya klabu ya Algeria Entente Setif kuondolewa kutokana na utovu wa nidhamu. Katika kundi A, Wydad Casablanca ya Morocco iliendelea kuongoza kundi hilo walipotoka sare bila kufungana na mabingwa mara sita Al Ahly ya Misri. Nao Zesco United ya Zambia waliwafunga ASEC Mimosas ya Ivory Coast 3-1. Na katika habari za kusikitisha, dereva wa mashindano ya mbio za magari kutoka Afrika Kusini Gulu Zula wa Afrika Kusini amefariki kwenye jaribio la kukwea mlima Kilimanjaro nchini Tanzania. Kwa sababu ya muda ni hayo tu katika michezo usiku huu. Kwako Salim.
Asante sana Peter Musembi na habari za michezo.
Naam, tuelekee katika habari nyingine za hivi karibuni tu. Rais Benjamin Netanyahu wa Israel alimaliza ziara yake ya Afrika ya kwanza kufanywa na waziri mkuu wa Israel kwa miongo miwili. Waziri mkuu wa Israel Netanyahu nchini Uganda ametembelea eneo alilokuwa kaka yake ambao aliuawa mwaka 1976 wakati akiokoa ndege iliyokuwa imetekwa nyara. Pia ilikuwa ni fursa ya kuimarisha zaidi uhusiano kati ya nchi hizo mbili ambazo sasa unaangazia kwenye dini. Kutoka Kampala, Siraji Kalyango anaarifu zaidi.
Hivi ndivyo Wakristo wengi wa Uganda wanavyohusiana na Israeli. Hapa ndipo imani yao ilipoanzia na ndiko wanakopatia nguvu. Utakuta mikutano ya maombi kama hii hapa kila mahali nchini.
We know once we pray for Israel, we will have also in return the blessing.
Tunajua tunapoiombea Israel tunapata baraka. Kila anayembariki Israel naye anabarikiwa.
He who blesses Israel shall be blessed.
As you can see, that is the Temple Mount.
Kuna wengi wanaozuru nchi takatifu pia kupata fursa za kimaendeleo. Edith Mukidi amezuru Israel mara 15 na watoto wake pia wanafuata nyayo zake. Tangu mwaka 2010 takriban Waganda 600 wamekwenda kuhiji Israel na kila ziara inagharimu maelfu ya dola.
When we are there,
Unapokuwa huko unahisi u pamoja nao, unajisikia kuomba na tunaomba kweli. Tunaamini kwamba mbingu zinafunguka eneo hilo kwa sababu liko katikati.
Dini inafungua aina mpya ya uhusiano. Kwa teknolojia ya hali ya juu ya kilimo, kiwanda kikubwa nchini Israeli kimewekeza hapa. Askofu Joshua Luere alizuru Jerusalem kwa mara ya kwanza mwaka 1993. Anaona kilimo ndiyo fursa kubwa. Amekuwa akishirikiana kwa karibu na Roni Oved, mmiliki wa shamba hili.
As a bishop, caring for people's spiritual lives, I also care for their social and economic life.
Kama askofu ninayewachunga watu kiroho, pia nawasaidia katika maisha ya kijamii na kiuchumi, na watu wengi wanategemea kilimo.
And majority of our people depend on agriculture.
Na kwa sababu Israel wana utaalamu mkubwa wa kilimo, tunahitaji msaada wao kwa watu wetu.
And because Israel is an expert in agriculture, we need them to help our people.
Impact on the society as far as income and growing agriculture.
Roni Oved anaamini uhusiano wa muda mrefu kati ya nchi hizi mbili umemrahisishia mambo.
At the same time, to take care on the... Now, when farmer hearing the technologies from Israel,
Kama wewe ni mkulima hapa, unatumia teknolojia ya kutoka Israel, kuna watu wengi wako tayari kushirikiana kwa sababu ya utukufu na mafanikio ya sekta hii kutoka Israel.
they are more happy to interact because of the glory of the sector from Israel.
Ushirikiano huu kati ya Israel na Uganda umekuwa ukijijenga taratibu. Ikifika wakati uhusiano huu ukashamiri, basi vizazi vijavyo vya mataifa yote mawili vinaweza kufaidika zaidi, na sio tu kwa sababu Israel ndiyo asili na chanzo cha imani. Siraji Kalyango, BBC, Kampala.
Naam, na asante sana kwa kutuandikia ujumbe wako kuhusiana na taarifa yetu ya mkutano wa ukimwi Afrika Kusini. Hashim Mukala, nashukuru sana kwa ujumbe wako, unasema vijana wanaofanya maamuzi yasiyo sahihi juu ya ngono. Vile vile Naima Molel wa Morogoro anasema idadi hiyo ni kubwa sana. Eva Nkoe anahisi kuwa baada ya miaka 10 watabaki watu wazee tu. Na asante sana King Majuto, hali kadhalika Zuberi Magwe kwa kutuandikia ujumbe wako. Naam, na hatimaye kumekuwa na tamasha la kupiga miluzi au mbinja nchini Japan. Tizama. Washiriki hao walitakiwa kuimba kwa kupiga miluzi tu. Washiriki 50 wamepambana vikali. Adhabu ilitolewa kwa kupumua wakati mtu akipuliza. Tafsiri ni kwamba tunaaga kesho. Asante sana kwa kutizama.